Tuogelee basi.
Nimekwambia leo sitamani maji. Kuwa mwelewa basi mpenzi wangu.
Ah, bana, njoo tuogelee kidogo tu, hata dakika moja inatosha.
Sitaki, yaani leo sitaki maji kabisa leo. Sitaki maji kabisa. Kuwa mwelewa basi.
Wewe na maana huwezi kuogelea kwa ajili yangu. Ogelee basi.
Hapana, sitaki kuogelea leo.
Ah, bana, kwa nini?
Ah, si nimekwambia sijisikii kabisa kucheza na maji, sijisikii.
Sikiza nikwambie kitu. Haya maji ni mengi sana, siwezi kuogelea peke yangu bana. Njoo na wewe.
Hapana, mbona uelewi?
Kweli.
Kwani mimi kuna kitu nakukataliaga?
Sikiza nikwambie. Mimi napenda vitu vizuri vyote nifanye na wewe. Haya maji ni mengi, siwezi kuogelea peke yangu. Nakuomba dakika moja tu.
Najua, ila leo sipo kabisa kwenye mood ya maji, sipo kabisa.
Kwa hiyo leo hutaki na mimi nijisikie furaha, sio?
Wewe si kama mimi niko nawe hapa. Mbona nilikuwa nimekuacha?
Hem, njoo bwana.
No, ah, jamani vipi?
Basi kama vipi, ngoja hiyo anipe company. Njoo basi wewe.
Unasemaje? Wewe. Wewe ndio wakuleta hapa? Sikia, nisikilize.
Ah,
Kuwa makini. Umeelewa? Oh.
sitaki ukasirike mpenzi wangu, sawa? Hapa mjini hamna kitu kizuri kama wewe, mama la mama.
Sasa kama unalijua hilo, naomba ibaki kuwa hivyo hivyo, sawa?
Kuna vitu vizuri hapa mjini tofauti na wewe kweli?
Mimi siwezi jua.
Au una hofu na moyo wangu kwako? Eh?
Eh, abiria tunza mzigo wako.
Kweli.
Wasiwasi ndo akili.
Usijali eh?
Wow.
Haya. Ngoja niendelee basi.
Okay, poa.
Wewe vipi? Unajua hujaja kazini? Eh? Nakuuliza wewe ha?
Najua bosi, ila jana nilienda kumuona mama, si unajua anaumwa.
Ulienda kumuona mama yako kumpigia nani simu kama mama yako anaumwa? Ulimfahamisha nani?
Sijamfahamisha mtu kwa simu yenyewe ilizima chaji.
Ila bosi. Wewe sasa hivi ndio kwa bosi sasa. Unajiamulia tu maamuzi unayotaka. Ina maana kwamba wewe simu inaisha chaji sawa. Ina maana hata majirani zako wewe ili kwa ajili ya kupiga simu zikufahamishe uende kibarua chako ushindwe.
Bosi, jinsi alivyokuwa mamangu nilishindwa hata kuwaza yote hayo.
Hivyo unajielewa vizuri. Hivyo unajua nani anakuteka katika kibarua chako hichi kama sio mimi?
Najua bosi, lakini sasa nitafanyaje na mimi niko peke yangu nyumbani.
Si unajua bosi, nataka ujiongeze. Na vipi sasa mpango wangu na kuulizana kila siku?
Mpango gani tena?
Na maana kila siku nizungumza hilo hilo, na maana wewe unielewangi ninachokwambia kila siku.
Bosi, kwa kweli kazi nahitaji, lakini habari ya mapenzi mimi sitaweza.
Vipi ushafanya kazi mwezi mkuu?
Nataka nimalizie hapa.
Utakumalizia mwanangu hebu twende bwana. Mshenzi. Yaani mimi unatafuta huko kwa kabisa leo wewe.
Alafu unajua, sikiza nikwambie. Sio kana kwamba unanisukuma sukuma unaona na kunyamazia unanichukulia poa, umesikia? Miezi mitatu hamjanilipa mshahara. Wewe au unataka kunikuosha wewe?
Basi basi tamaliza.
Sogea.
Basi bana kaisha. Basi tamaliza.
Nitakukiza huko.
Hebu njoo. Hebu njoo Beti.
Jari.
Niambie.
Safi. Mambo vipi?
Mambo safi, hebu kaa kwanza. Hivi unamfahamu huyu?
Ah, mfahamu mfanyakazi wa hapa huyu.
Nisikilize, huyu ni ndugu yangu kabisa.
Samahani ndugu yangu,
Unajua nina uwezo kumpigia simu bosi wako namfahamu?
usiniharibie kibarua ndugu yangu. Samahani, sikujua kama ndugu yako. Ndani ya kuelekezana kwenye kazi, lakini sasa anasema kwa jeuri.
Hebu ehe, hebu niambie. Basi mama.
Za siku nzuri.
Makini.
Samahani, nakuomba samahani.
Najua unanifahamu vizuri. Ujue usingeniita nilitaka ni mnyonge huyu.
Hebu yaache. Hebu.
Basi samahani jamani yangu.
Yaani za siku nzuri, yani wenzetu kwa kweli mnapiga vitu hivi.
Vitu vya kawaida tu.
Jali, yani siamini mambo kama haya.
Amini imeshakuwepo.
Yaani sisi tunahangaika na vibaka kama hawa, wewe Hapa nilipo mwenzako. Bosi mwenyewe kama hivyo kichefuchefu, mamangu ni anaumwa, unajua anaumwa? Miezi mitatu hajanilipa, alafu anakuja ananikoromea kizembe kizembe.
Sasa nisikize nikwambie kitu hichi. Nitafute tuongee.
Kweli?
Nitafute tuongee.
Basi mimi usijali.
Endelea kupiga kitu nao una hasira mpaka umekishikia kachupa.
Yaani naona hata kwenye glasi sijui itakuwa inaisha utamu.
Ah, ni huyu wapi huyu?
Ndio shemeji.
Ndio shemeji yangu.
Shemeji za saizi.
Beti, mzoee tu. Si unajua ndio shemeji yako, vijana hawa.
Sawa, haina shida.
Naomba uje nyumbani nikupe michongo.
Basi mimi nitakuja, hata usijali.
Make sure unakuja.
Nakuja.
Na nitafurahi nikikuona.
Hata mimi nitafurahi pia, siku nyingi sana.
Siku nyingi. Oh, I see da.
Yaani hata siamini kama ndo wewe.
Tu mimi jamii.
Si, nitakuja usijali.
Okay, sawa. Bwana nini vituko bwana? Hebu acha bwana rafiki yangu. Jamani, shoga yangu. Usione mambo mapya.
Hamna shida, mimi kawaida.
Haya, asante baby.
Siendelee.
Haya. Niambie.
Safi, nimeitikia wito shoga yangu, umeniita.
Nimefurahi. Yaani nimefurahi umekuja nyumbani tumeshare sijui nini hapa ndo nyumbani. Eti basi mimi nafurahi umeshiba rafiki yangu. Baby, nilikuwa nakuomba samahani kidogo na mazungumzo na rafiki yangu, unajua una mgeni.
Mm. Mm.
Tukimaliza tutakuja kuongea mimi naye, sawa?
Haina shida.
Sawa mpenzi wangu, eh? Asante. Tufanye chezi shogangu siku nyingi.
Da? Yaani mimi nashukuru sana. Ila shoga yangu nikupongeze tu kwa hiki. Aisee, kwa kweli umejitahidi.
Asante shogangu, ndo maisha haya.
Yaani si wenzako tunabaki kuhangaika tu kama vile. Tangia umeniacha kipindi kile nauza mchicha. Mambo yangu hayaendi, hayaendi, hayaendi hata kidogo. Mpaka unanikuta leo niko pale tunahangaika na mameneja wajinga wajinga kama hao. Yaani sielewi inakuwaje, sielewi. Ndio hivyo kutwa hiki hiki. Upate 200, 300 ndio upate kusaidia familia. Lakini sio kwa hiki ulichokuwa nacho wewe shoga.
Ni kweli. Sikiza nikwambie. Mimi sitokupa hela. Sitokupa nini? Ila nitakuonyesha kwa nini mambo hayaendi. Sawa?
Hata hivyo utakuwa umenisaidia sana. Yaani utanisaidia sana kwa sababu hata hivi ninavyoongea hapa mamangu ni anaumwa sana. Yaani ni anaumwa vibaya sana. Sina jinsi ya kumsaidia. Ndio maana unaona nahangaika na mameneja kama vile kama. Na bahati nzuri tu umeniwahi kuniita. Lakini nitaka nimvuruge yule nimdumbukize hata kwenye maji.
We, mimi nikushangaa kwa sababu sikuiti jamani. Kaka mtu wa kiume mbona? Lakini nasema usijali. Sawa? Sitokuacha. La muhimu tushikane. Sitokuacha.
Ndio nitashukuru sana rafiki yangu.
Usijali. Tumetoka mbali bwana mimi na wewe.
Sana. Ila ndio hicho tu ninachosisitiza, yani mzazi wangu hayuko vizuri.
Basi Mungu atasaidia. Mambo yatakaa sawa. Tuombe Mungu. Mradi umefika hapa tutajenga.
Eti.
Karibu sana.
Asante shoga yangu, nitashukuru.
Aya.
Kwa hiyo sasa hili chupa lote hii ndio mnanunua shilingi ngapi?
Mbona la ndogo tu hiyo? Ukitaka utanunua na ipo siku utanunua.
Mimi hapana toa hela nanunua chupa kama hii.
Wakati na wewe ndo kanzidi mimi ukanunua hata tano.
Moja tu.
Kwa jamani baby, unaniambia mimi natwangaje dawa? Sasa unifundishe.
Sasa ndio nakufundisha hivyo.
Alafu kila siku unavaa dude lako hilo. Toa basi dude lako mimi nikuone. Sasa baby Nesu uvue ile dude, mimi nimekumiss mwenzio.
Na wewe umezidi. Tumeamka sasa hivi tu wanaingia kazi tayari ushanimisi.
Haijalishi.
Ah, bwana haya basi nivue. Wow. Ah, sawa sawa kabisa. Asante. Na mimi nimeona kweli unanipenda. Ah. Sasa nenda kaniletee ile miguu ya mbuzi wa kafara unichemshie hapo. Maana ile supu naipenda sana.
Miguu
ya yule mbuzi wa kafara.
Ipoje?
Iko ndani, ukiingia pale utakuta yule mbuzi tulimfanya kafara juzi tu.
Baby mimi nitaweza.
Kwani usiweze? Wewe chukua nani kachemshe, si ndio unajifunza?
Sawa.
Eh. Afanya haraka. Ah. Wewe mbona umeganda huko?
Nakuja.
Eh? Mbona unaweka chini sasa? Nikwambia mchemshie wewe.
Sasa mimi nitaweza hivi jamani?
Ndio unajifunza sasa.
Hivi?
Eh, kwani kuna aliyezaliwa na kujua kupika? Sasa bora unaweka chini.
Sasa mimi nifanyeje?
Si nikwambia unichemshie.
Mimi siwezi baby, mimi nitawezaje kufanya vitu kama hivi?
Ndio unajifunza. Wewe nenda kalete ile safuria nikuonyeshe. Kwa hiyo unanikasirikia. Ah, nenda kalete safuria.
Kiburi kwa Joyce ndio dawa zinachanganyika.
Weka huko kwenye jinsi ya kutengeneza.
Kazi nyumbani mimi hata sijazoea.
Ndio unajifunza kila kitu, hakuna aliyezaliwa anajua kupika ujue. Tuko. Sasa nani kwanza kisu wapi? Baki tutakuwa tuyasafisha.
Kisu mimi sielewi.
Odi babu.
Karibu.
Karibuni ya.
Asante babu, odi odi odi.
Ah, asante, karibu. Karibu sana.
Kwema.
Kwema, hali vipi? Mteja wangu.
Eh, ndio mimi nimerudi babu.
Haya, asante.
Nimekuletea binti, nimekuletea mteja mwingine.
Umeleta mteja mwingine?
Binti yako.
Haya, nashukuru sana.
Kwema.
Karibu binti. Kwema, mzima?
Mzima za siku.
Nzuri, hali vipi?
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Asante sana. Karibu binti. Nashukuru Mungu tupo.
Babu huyu ndio rafiki yangu anaitwa Beti, ni kama ndugu yangu tunashibana. Kwa nachokuomba.
Naam.
Vile ulivyonifanyia mimi ndio nataka kumfanyie Beti.
Basi haina shida. Kuwa na amani.
Hamna shida.
Kweli binti mzuri. Nitakutengenezea, usio na hofu. Lazima mambo yako yakae vizuri. Na
Baby, kwa nini mimi? Baby, nipende mimi. Wengine wa nini?
Wewe una hofu gani? Mimi ni wako peke yako, wala usio na hofu. Shida yako nini? Anena na nikalete zile simu zangu.
Kwani babu umeoa?
Eh, mke wangu.
Mbona mtoto mdogo hivi?
Kanipenda, nimempenda.
Miezi michache tujaonana ushaingiza kitu ndani.
Asante sana. Da. Binti yeye anaomba mkono wako wa kulia. Haya mizimu ya yetu. Mwanangu enda vulule. Hecho kile kitha nakivone. Nikacho enda nakipate. Mizimu yao vava.
Havo mama, havo kaka na havo koko. Cho enda huyu mwana ngwana kipate. Huyu mwana ngwa enda vurugu. Hicho kila kienda na kivone. Na hiyo kikuvu sana ndiye. Ana kwa kuzunguka. Yeah. Okay, binti, fanya lolote unalohitaji huko. Haya, sogea. Binti, mpaka sasa hivi ninavyokuambia, shughuli yako imeshakamilika. Sawa? Ila nitakupatia dawa. Utatumia siku hizi mbili. Ila uhakikishe unapotumia hizi dawa usikutane na mwanamume yeyote kimwili.
Sawa.
Sawa? Ndio hivyo. Hebu nenda kalete karatasi.
Yeah. Kwa mimi naweza nikaenda ndani.
Ah, okay, unaweza kuendelea na shughuli zako nyingine. Dawa ushamaliza kufunda?
Shamaliza, bado sikuitoa kwenye chupa.
Kaihifadhi basi vizuri. Naamini kwamba shughuli yako itakuwa sawa. Sawa, kwa hiyo hii utaenda kuogea leo na kesho mchana.
Alright.
Ukishamaliza kuoga, utatoka kule utakuja kwa ajili ya kukamilisha kazi.
Sawa.
Sawa sawa. Sawa eh?
Sawa.
Na uhakikishe kama unapoitumia dawa usishirikiane na mtu yote kimapenzi. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Haya.
Haya, babu asante, nashukuru.
Haya, nashukuru sana jambo.
Haya, asante.
Haya, karibuni sana.
Tutawasiliana.
Haya, asanteni sana.
Mimi nadhani sitorudi tena, tarudi yeye. Wewe si ndio muite arudi.
Ah, bwana, salamu tena.
Ah, tutawasiliana, unaona kitu ndani.
Ah,
Kwa heri.
una dogo.
Ah ah. Umetisha.
Ah, tayari kweli kweli. Haya, asanteni sana jambo.
Haya.
Jay, unafanya nini hapa? Eh? Hivi wewe unata aibu? Mama salikataza huo mlango mtu asifungue.
Wewe shida yako nini?
Shida yangu ni nini? Wewe siku ile mama anakataza kuwepo.
Mimi msikize, mimi sasa nifanye usafi.
Ulikuwa unataka nini humu kwanza, unataka nini humu? Eh? Unataka nini?
Mimi sasa nifanye usafi.
Usafi mama kakwambia ufanye usafi tena, umesikia?
Basi ameisha twende. Ah, ameisha.
Umesikia? Sio yameisha, usirudie tena kuja kwenye huu mlango. Kama unataka uondoke bila, yani utakata makofi wewe. Twende.
Unajua wewe.
Twende.
Alafu wewe si ulitoka na mama wewe?
Wewe inakuhusu nini?
Yuko wapi mama sasa?
Ndio nishakwambia mwanzo na mwisho kufungua ule mlango. Tena nitamwambia mama je.
Wewe. Sikiza nikwambie. Ole wako mwambie.
Bwana nipishe.
Usione na kulalia hapo unachukulia mimi mjinga. Sasa ole wako nyenyewe mdomo wako kumwambia mama utatambua.
Niache na namwambia mama.
Nyoko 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 nyoko. Kelele tu.
Odi. Odi babu.
Karibu. Oh, karibu, pita ndani.
Asante. Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Jambo.
Haya, pita ndani, babu yako leo na upweke. Kaa karibu.
Haya.
Kaa hapa. Haya, lete habari.
Nzuri tu. Usijue wewe.
Ah, mimi kwangu sio nzuri.
Sio nzuri kwa nini?
Kama nilivyokufahamisha kwamba mimi kwangu niko mpweke.
Uko mpweke, mke wako kaenda wapi tu?
Ah, mimi nakaa na mke. Mimi naoa siku hizi mbili.
Aya, sawa babu, tuachane na hayo. Nimekuja kwa sababu juzi ile umeniambia nije kwa ajili ya kukamilisha dawa.
Hilo sio tatizo. Ina maana mimi matatizo yangu hutaki kuyasikiliza. Wewe. Yaani mimi yule nimemfukuza kwa ajili yako.
Hapana, usiseme hivyo.
Sasa mimi ninapokuwa na shida unisikilizi? Mbona mimi nimekusikiliza wewe? Eh? Eti.
Sikia nikwambie babu. Hapa mimi nimekuja kufuata dawa. Kama haiwezekani kunitengenezea dawa yangu niambie.
Maamuzi yako ndio utajiri wako. Na ujasiri wako ndio utajiri wako. Nimeongea na mizimu wenye kuweza kukupatia utajiri, utafanikiwa. Sasa sikiliza. Nenda katika mto wote. Sikiliza maelekezo. Vuka mto, utaacha mikosi nyuma.
Babu, mbona masharti yanakuwa magumu tena? Mito Dar es Salaam hii naipata wapi? Eh?
Itakubidi ujitahidi kutafuta.
Kaka yupo?
Eh?
Kaka yupo?
Wewe unamuulizia nini?
Kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie.
Juzi nimekuta nafungua, yani alikuwa anajaribu kufungua kwenye kile chumba chako ambacho hutaki mtu yote afungue.
What?
Nimeshangaa na nadhani nipe funguo.
Wewe una funguo za kile chumba? Zaidi yangu mimi. Na yeye anafuata nini kwenye hicho chumba?
Ndio niliposhangaa, afa anaonekana sio mwaminifu kabisa.
Hey. Yaani ana uzoefu gani humu ndani kukuzidi wewe mpaka anataka afungue kile chumba?
Kwanza mama umemtoa wapi mtu wenyewe mshamba hivi?
He is make me crazy kwa kweli. Mimi nimemtoa Morogoro kwenye mashamba yangu nikasema ngoja nije naye huku. Wakati yuko hapa nione nini kinaendelea. Ili baadaye nijue cha kufanya, lakini naona sasa
Basi yule sio mtu mzuri kwako.
Ishia hapo hapo. Jay. Jay.
Utaitiki.
Kanivuruga.
Oh, baby. Ah, mama na mama. Ah. Vipi tena?
Je. Naona unataka kunivuruga kichwa changu. Naona unataka kunitoa kwenye line. Si ndio?
Kwa nini?
Unataka kunipanda kichwani?
Sikuelewi baby. Sikuelewi. Kwa nimefanya nini?
Yaani leo hamna baby leo. Leo hamna baby leo kabisa nikwambie. Unadiriki vipi?
Tatizo nini?
Nisikilize je. Unadiriki vipi kumuomba dada ufungua kile chumba hata udada ufunguo hana?
Sasa swala mimi nimemwambia afungue chumba afanye usafi jamani, kwani kosa langu nini? Sijaona nikifanyia usafi.
Hujaona kifanyia usafi?
Eh.
Kwa kuwa we ni nani humu ndani?
Jamani. Swala la usafi kufanyika ndani ya kuna haja ya kuulizana kweli kuna nani na nani?
Nisikilize je. Vyumba vyote umeviona vinafanyia usafi. Kwa hiyo kile hujakiona unataka uhakikishe inafanyia usafi. Usafi gani unataka wewe?
Basi nisamehe.
Nisikilize. Leo iwe mwanzo na mwisho. Hamna mtu yoyote mwenye ufunguo kile chumba zaidi yangu mimi. Umeelewa? Na usitake kumtawala sana udada. Umeelewa? Huyu ni mzoefu kuliko wewe. Umekuja juzi. Je, nakuomba usitake nivuruge mipango yangu juu yako. Fuata kilichokuleta. Ha. Eh. Uff. Ha.
Naomba unisamehe.
Samehe mpenzi wangu basi, sitarudia.
Kirahisi hivyo. Nisamehe baby yangu.
Sikiliza nikwambie. Binadamu sote tunakosea.
Mama sikasema hataki.
Naomba unisamehe basi. Sitorudia tena.
Nisikilize. Ukitaka kwenda mimi, ukitaka kunielewa, fuata mimi ninavyotaka mimi. Otherwise in case utapoteza dira yote ya mapenzi yangu kwako.
Ni kweli najua, lakini sasa sikufanya kwa makusudi. Nilitaka kifanyia usafi. Kwa kama nimekosea naomba uniwie radhi. Nisamehe mpenzi wangu.
Si kwa kufanyia kitu usafi, ni mimi mwenyewe nimekufanyia usafi.
Basi tukaongea chumbani basi.
Okay. Dada, Neema, nisikilize.
Nakuomba njoo.
Naomba endelea na kila kitu, funga mlango.
Hicho kisu ndicho kitakachokupa utajiri. Vuka maji mpaka ng'ambo. Kuna kitu utakachokiona. Sikiliza maelekezo yangu.
Hapo hapo ulipo, ingia kulia kwako. Naona yako, toe uhai. Ona unapiga hicho kiumbe. Kitoe uhai.
Ha! Mama. Yaani kiumbe chenyewe ndo mamangu nakuja kutoa. Naomba nisamehe mama. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Mimi sikutaka. Naomba nisamehe mama. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Naomba nisamehe mama. Siwezi kufanya hivyo mamangu.
Nilikupenda hivyo hivyo ukaenda.
Kwa kweli nataka fedha zilizokuwa na kikome. Toe roho.
Mama. Mama uko wapi tena? Mama, mbona umeondoka? Mama. Mama. Mimi siwezi, mimi siwezi. Mama uko wapi? Umeenda wapi mama? Njoo tuondoke wote. Mimi sitaki tena. Kwani umepotea? Niseme tuondoke wote. Mama.
Unakuja kunijaribu? Unataka utajiri afu unakuja kubipubipu.
Naomba nisamehe baba, naomba.
Unakuja kunijaribu?
Kumuua mamangu mimi siwezi. Kwa sababu mamangu ndo ananitegemea mimi nimsaidie. Leo nitamuua yeye. Kesho kesho kutwa ataniambia niue na mtu mwingine.
Unataka utajiri alafu unakuja kubipu.
Kama ndio utajiri wenyewe huo basi. Siwezi, siwezi, siwezi. Basi bora tu nikae hivyo hivyo. Nikimuua mama yangu nani atatumia hizo hela?
Unataka utajiri alafu unakuja kunibipu.
Hamna, sio hivyo, naomba tafadhali babangu, naomba turudi.
Nyanyuka.
Naomba tu nisaidie nipate hizo hela. Chochote utakachotaka nifanye, niko tayari nafanya, yani bila wasiwasi wowote.
Kafanye kazi yangu nilikutuma. Nenda mbele utakutana na kile kiumbe. Maliza kabisa.
Nifanye nini sasa?
Okay, kazi nzuri. Kazi nzuri. Kazi nzuri.
Kama ni mali basi. Sitaki tena mali. Na wewe ndio umesababisha. Naomba usinifuate. Tena sitaki hata mali zako. Uniache.
Binti. Wewe binti. Rudi.
Sitaki soko.
Rudi. Binti, mali unazipenda lakini moyo wako ni dhaifu. Ila mwenye mali amekupenda, na hivyo itabidi uende kulala naye siku 3, na ndani ya siku 3 utabeba mimba sana kuzaa mtoto ndani ya siku 3, na huyo mtoto ndiye atakayekuwa mali, kwani ndiye atakayekuletea mali isiyokwisha. Binti, acha kulia, kachukue marashi ya maiti na ubani uchome chumbani kwako.
Uhakikishe ndani ya siku 3 hakuna mgeni yeyote anaweza kuingia, kwani jamaa ambaye ndiye mwenye mali atakuja kulala nawe. Sasa kama unavyojua bibi, mimi niko mpweke, nahitaji mambo.
Sasa babu, huoni kama unavunja masharti?
Masharti gani?
Alafu sasa na yule mwenyewe si unaona yuko pale?
Wale usiwe na hofu nao. Mimi wale ni wakubwa zangu, mimi nitaongea nao nikaa nao sawa. Usiwe na shaka.
Sawa.
Usiwe na hofu. Umeridhika eh? Basi katika wateja wangu wote wewe nakupenda kweli na nitakupatia kila kinachostahili. Yaani nitatumia utaalamu wangu wote nihakikishe kwamba unakuwa juu kuliko wengine wote. Ushaona eh?
Sawa.
Asante sana. Ah. Bana we.
Si unaona?
Waheshimiwa, kumradhi, nimekosea. Naomba uniwie radhi. Naomba uniwie radhi. Sitokuja kurudia tena. Mimi ni mtoto wenu, ni mjukuu wenu. Basi imetokea tu bahati mbaya, mniwe radhi jamani. Jamani. Nisameheni sana. Sitokuja kurudia tena. Kama ni miiko nilivunja, lakini sijafikia kuvunja miiko, ni maneno niliyozungumza. Na kuomba niwe radhi, sitorudia tena jamani. Nashukuru sana kwa
Babu, mimi si nilikwambia.
Ah, kweli naelewa. Lakini sasa haya yote tuyaache. Kweli tumefanya makosa. Sasa nitakuomba uje kule kule sebuleni.
Sawa.
Hapa tumekosea. Tumesahau kwamba tuko kwenye macho ya watu.
Sawa.
Basi nashukuru sana.
Sawa.
Kama ulivyoniambia kwamba mambo yako hayaendi sawa, sasa mimi nitakupatia nguvu nyingine. Ila kwa sharti hili moja tu. Uhakikishe kwamba haingii maji yoyote isipokuwa ya mvua tu. Sawa eh? Haya.
Unafanya usafi.
Wewe tabia gani ya kunifuata mpaka chooni?
Sikiza kwambie basi. Mbona kila wakati unapenda kuwa mkali? Sikiza basi. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe usione mimi nashinda hapa kwenye nyumba nazunguka, fikiri mimi nashinda na yule mama. Mimi siwezi kumwoa mama kama yule. Mimi na malengo nayo ujue. Na nakupenda serious kweli. Kwa hiyo sio unaona mimi nakaa hapa tu naenda pale narudi nafanya hivi nakufuata fuata nafikiri mimi Mimi nakupenda.
Hebu rudia hapo sasa, umesemaje? Umesema umpendi mama? Umpendi mama unafanyaje hapa?
Ni chizi ni?
Ah?
Eh?
Tena usirudie kusema eti simpendi mama. Yaani mama anakugharamia kwa kila kitu kuanzia kula kwako, malazi yako, mavazi yako, unasema leo umpendi.
Mimi naweza kuwa na mama kama yule. Eh?
Nakwambia shika adabu yako. Tena timka hapa. Tena uko.
Sikiza nikwambie.
Unanisikia?
Sikiza kwanza.
Unanisikia? Toka. Toka! Una aibu. Yaani mama anakuangalia malazi, mavazi, kula kwako, unasema umpendi.
Sikiliza nikwambie basi. Sikiliza makelele ya nini?
Tena sikia.
Mimi mwenyewe na aibu ndio maana nakaa na wewe.
Shika adabu yako kuanzia leo. Kama hapa amekushinda utaondoka.
Wewe ni mwanamke.
Hebu toka bwana. Toka hapa bwana, nitolee mimi kigundu. Toka bwana, unang'ang'ania ng'ang'ania nini?
Wewe muelewa basi ninachokwambia.
Kama hutaki basi fanya usafi wewe.
Howdy, hello, everyone.
Happy birthday, Daddy.
What?
Happy birthday.
Darling,
Yes.
are you crazy?
Hey, siku yako ya kuzaliwa.
Siku yangu ya kuzaliwa unaijua sana eh? Wewe ni mamangu.
Hivi unamwagia maji?
Mama.
Hebu shika.
Unakasirika nini sasa?
Hebu. Hivi wewe unanimwagia maji mimi? Birthday yako kujua unaikariri sana, wewe ni mzazi wangu. Unaijua sana siku ya birthday yangu kuliko mimi mwenyewe.
Tatizo hapo ni nini?
Ndio toka kufanya hapa na kapa hajai kumwagiwa maji. Basi zake tunafanya kila tujue kumwagia maji, umekuja unamwagia maji. Unajifanya mjua sana. Utakoma leo. Ukoje? Mama pole. Pole kifia. Yaani mama kijana mshenzi, mimi nilikwambia huyu.
I never see stupid guy kama huyu. Sijawahi kuona kijana mpumbavu kama huyu. Ananimwagia maji anasubutu vipi?
Yaani mimi ndo maana simpenda. Kwa nini akuloweshe hivyo?
Eti happy birthday darling. Ina maana anaijali sana birthday yangu kuliko mimi mwenyewe. Imemkaa kichwani. Yaani mzazi wangu. Yay!
Naam.
Unanyata nini si utembee?
Yeye sikia nikwambie. Katika siku zote leo umeniuzi. Umeelewa?
Baby, kwani
Hakuna cha baby, yani baby it's over. It's baby on my foot. Nisikilize. Umeniudhi. Toka tumeanza ila leo umefika. Yaani leo umevuka mipaka. Je, nisikilize. Unajifanya unajua sana birthday yangu. Wewe ni mzazi wangu. Unaijua birthday yangu kuliko mimi mwenyewe.
naomba unisamehe.
Kwa nini umenimwagia maji?
Sikujua, nilijua ni furaha yetu ya kila siku. Naomba unisamehe.
Sikujua, sikujua jina la mtu nisikilize. Je, leo imefika mwisho. Enough is enough. Kabebe kijikombe chako uondoke. Sihitaji magoti.
Naomba unisamehe.
Hapana, inatosha ulipofikia.
Mimi sikukusudia, naomba unisamehe.
Hujakusudia, unanionyesha kiasi gani umekuwa unapanda kitandani na viatu, si ndio?
Mama, sina sehemu ya kwenda. Kumbuka wewe ndio ilikuwa furaha yangu.
Huna sehemu ya kwenda.
Mimi nitaenda wapi hapa mjini?
Kwa hiyo huna sehemu ya kwenda, bado unaendelea kunifanyia utumbo.
Naomba nafasi ya mwisho tu.
Nitakukumbatia mpaka lini? No, je, nimechoka.
Siwezi kurudia tena.
It's over.
Nisaidie basi hata kuomba msamaha kwa mama eh.
It's over.
Unafanya kwa mama mazuri. Toka hapo.
Baby, naomba tu nafasi moja ya mwisho. Kwa unapenda mimi nifukuzwe, si ndio?
Baby. Kuna mtu eneo hili sasa hivi, niacheni peke yangu. Ndani wote sitaki.
Naomba lakini unisamehe. Fikiria basi kunisamehe. Siwezi kurudia tena.
Usinichanganye, naomba nimesema mniache. Nataka kukaa peke yangu, naomba muondoke.
Wewe unaona mwenyewe anakataa kwenda hospitali, unalazimisha tu hospitali kama ni mama yako huyu. Eh? Ina maana una uchungu kuliko mimi, si ndio?
Mwezi jua kanisaidia mangapi? Ni kama mama kwangu huyu.
Wewe ndio umemlisha sijui madude gani, unaona anaugulia tumbo. Umepika nini hapa nyumbani?
Mimi sijaweka kitu kibaya.
Hujapika, mbona anaumwa tumbo? Eh?
Basi tumpeleke hospitalini kaka, je kuwa na huruma hata chembe basi.
Wewe ungekuwa na huruma ungepika matakataka yako ndani hapo, unaona kala anaumwa tumbo hapa.
Kaka, yaani wewe sijui ukoje. Yaani si mama alikuokota wapi? Una hata huruma na yeye.
Wewe ndio umeokota, ndio maana unafanya fanya kazi, umepika matakataka yako hapo, unaona mama anaugulia tumbo.
Basi je.
Eh, pole baby, pole.
Mama.
Pole, pole. Nini sasa?
Ondokeni, toka.
Mama nini?
Ondokeni.
Umetokaje sasa?
Mama tulia.
Hebu tokeni.
Mama.
Mambo utoke bana. Sikiliza basi, eh?
Je, naomba uondoke.
Sasa natokaje?
Je, niache.
Hebu twende kusikia.
Umekosea masharti. Ili kilichopo tumboni kitoke, lazima damu imwagike.
Neema. Hebu njooni. Njooni. Njooni, mbona mnatembea kama mna nini? Hebu je, kaa hapo na Neema kaa. Kaa hapo.
Mbona sielewi kinachoendelea?
Hebu kaa. Vipi nyimbo mnababaika? Wewe unababaika nini?
Mama.
Mimi sikuelewi, mara unaumwa mara umekuwa mzima. Eh?
Mama unaendeleaje?
Naendelea vizuri, hebu acha hizo habari. Naendelea vizuri ndio maana nimewaita. Hebu achana hizo mambo zishaisha. Sasa hivi naendelea vizuri tu.
Eh.
Ila baby sasa hivi umepungua.
Kweli?
Six pack Shoda nataka nione kidali, si unajua?
Basi usijali. Sasa hivi sikiliza, sitengenezi nguvu, natengeneza nguvu za kukubeba wewe. Yaani ukilewa tu na kuweka begani mpaka ndani.
Ah, we.
Ah.
Wewe sio poa.
Wewe nawe basi.
Umemgundua?
Karibu. Wewe mwangalia mgeni. Ah.
Tena sema.
Mimi nakusikiza wewe ndo mama na mama. Sasa mimi nitaongea nini?
Sikiliza wewe, sema.
Ah. Salama, karibu.
Karibu. Karibu. Umechelewa kuja.
Ngoja niwache ndo mnaendelea kupiga vitu.
Tena tuagize nyingine naomba.
Eh.
Hapo mwambie naomba niendelee kwa ajili ya mgeni.
Ya, ina neno. Karibu eh?
Karibu. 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 Eti. Karibu. Mbona uko hivyo? Eti usikae chini. Hebu njoo kae hapa.
Panatosha.
Hapana, hebu njoo kae hapa tuongee. Jamani.
Kweli mambo ni magumu. Yaani mambo ni magumu, naona kama dunia yote imekuwa yangu pekee.
Jamani, usiseme hivyo Beti. Hebu acha kulia.
Yaani yule mtaalamu mimi sikujua kama ananifanyia hivyo.
Hebu acha kulia.
Mganga kanipa masharti magumu. La kwanza kumtoa Mungu wangu. Hivyo mamangu ameshafariki mpaka dakika hii. Alafu baadaye ananiambia nitafute nyumba ya kukaa siku 3 peke yangu.
Beti, Beti. Beti nyamaza. Naomba utulie. Tulia. Sawa mpenzi wangu.
Kanipa masharti magumu.
Beti, taratibu, taratibu, taratibu.
Ananiambia nitafute nyumba nikae siku 3. Sijui nalala na likorokocho gani, sijui napata mimba siku 3, nizae siku 3. Na kati mimi pale nimepanga. Na mama ndo kama hivyo tu.
Beti, Beti. Hebu relax. Hebu acha kulia. Relax kabisa. Acha na hizo mambo. Nisikilize mimi. Kuhusu nyumba. Usijali. Mimi na nyumba yangu huko. Umeelewa? Nitakuchukua, utakuja hapo, utapelekwa kule, utakaa hamna hata mtu atakayejua umebeba mimba lini na yani hakuna kitakachojulikana. Ukitoka kama maisha ya kawaida tu. Sawa? Hebu tuliza roho yako bwana.
Lakini jaribu. Tayari mamangu ashafariki. Sasa natafuta hela tena za nini?
Tafuta za nini? Unataka kuendelea kuishi hivyo mpaka lini?
Mimi lengo langu nimsaidie mamangu.
Hebu nisikilize. Nisikilize, mambo ni ya kawaida na wala sio kushangaza kwa kipindi hichi tulichokuwa nacho. Yaani karne hii haya mambo ni ya kawaida. Naomba ufute machozi unisikilize, sawa? Sawa rafiki yangu. Yaani hayo mambo usipaniki kiasi hicho. Mimi nilishafanya hivyo Beti. Sawa? Naomba unisikilize kwa makini. Si unajua kipindi mimi nilikuwa na Kevin. Kevin Bisho, mtu wa kujirusha, mtu wa kwenda kufanya wanawake, mtu wa pombe. Alinishinda kikweli. Kikweli alinishinda nikaachana naye. Na nilipoachana naye, mimi nilikuwa na mimba. Umeelewa? Kweli hata kujua nikajifungua. Mtoto wangu afikisha miaka 2 nikafanya kama hivyo. Nikafanya hivyo ndio naona hivyo. Kwa hiyo hivi vitu vya kawaida tu, usishangae hata mimi nimefanya hivyo. Nimepitia huko.
Yaani kwa mtoto wako
Ndio unaona mambo yote yako hivi. Hebu acha bwana Beti, hebu acha bwana, mambo yatapita. Ni ya kawaida, yatapita kabisa.
Vipi? Kwani wewe vile wewe unamuelewa yule?
Ah, wewe nakuhusu nini bwana? Sio anakuagizia watu.
Sasa sikiliza basi, sikiliza. Sikiliza basi.
Sasa unataka kunigusa siongee bwana.
Sasa mbona nisikilize kwanza nataka nikwambie. Unajua siku ambayo nilikuwa naisubiria ni leo. Nilikuwa nimempa mama pombe zote zile kwa sababu nakuhitaji. Ujue mimi nakupenda sana.
Hivyo unaga kazi za kufanya?
Mmoja hapo ni kazi hii. Kwani unaweza
Hivi wewe mama akija kusikia hiyo tabia yako atajisikiaje?
sikiliza kwanza. Mimi mama atajua wapi? Nani atamwambia?
Alafu sikia.
Kwa sababu inakuwa siri yangu mimi na wewe.
Unanisikiliza kwa makini kuanzia leo.
Eh?
Yaani niwe kama kituo cha polisi. Kama unaona hii nyumba chungu ondoka.
Msikilize basi.
Hebu niache.
Nisikilize basi.
Tena iwe mwanzo na mwisho, niache.
Mbona kuwa mkali kiasi hicho? Eh?
Jay. Jay. Jay.
Naam.
Naomba niteke kinywaji changu. Neema.
Be.
Naomba glasi mbili.
Haya.
Jay.
Naam.
Naomba niletee kile kinywaji changu. Neema. Naomba glasi mbili please. Kwa hiyo ndio hivyo, umeelewa? Ah, maisha ya kawaida tu. Unataka kuishi vipi shoga yangu? Utakuwa na gari, utakuwa na nyumba nzuri, maisha vitu vya kawaida tu. Sawa. Mm? Toa shaka bwana. Hebu toa shaka kabisa. Nyumba ipo, utajiachia. Na nyumba yangu huko kuna kijana tu anakaa. Anaenda anatolewa, anakaa wewe. Maisha mazuri.
Ah.
Eh. Kwani waini hamna? Zote zile.
We waini uchoki bwana, toka sijui jana tunakunywa waini tu bwana. Hii ndio vyombo vya kupiga yenyewe. Eh.
Leo nadhani huna nia nzuri na mimi.
Ah.
Inatosha.
Leo mimi nataka kupiga, yaani ukitoka hapa ni kuanguka tu.
Nianguke na kuangukia.
Karibuni. Piga piga, kunywa kunywa kunywa. Wewe piga vyombo au lete nikuanzishie kabisa.
Hey, ni vyombo vikali, sio waini, niache ninywe mwenyewe.
Ah.
Mm. Jamani. Pite. Vipi? Hebu taratibu. Hebu relax. Nimeshakwambia jiachie, usipaniki. Yaani usipaniki kabisa. Je.
Mm.
Naomba samahani tuache kidogo. Sawa eh? Umeelewa? Hizi mambo ni za kawaida. Ukishaanza kushika hela tu, yataishi na utaona kawaida tu. Wewe subiri uanze kusikamata hizo hela. Utakuja kuniambia jali ulisema. Hizi hebu kwanza tuongee kwanza. Mbona kama umejizira my dear? Usijizile. Hizi mambo ni za kawaida. Ukisha kuja kukamata hiyo, utakuja kunifuata. Jali uliniambia. Jali uliniambia.
Oa. Yaani nyumba ilikuwa nzuri afikiri imekuwa kama jalala fulani hivi. Si. Oa oa oa. Ah, unakuwa kama unisikia rafiki yangu?
Brother, vipi?
Safi, kwema.
Poa, vipi?
Shwari za masiku.
Safi, karibuni.
Oh, sasa tumefanya hivi rafiki yangu eh? Ah. Hivi ni bangi au tatizo lilikuwa nini ndugu yangu? Eh? Hivi kama umekabidhiwa nyumba nzuri sasa hivi umeivugavuga kiasi hiki? Alafu unaniuliza mimi kivipi?
Mimi nimesema kwamba sisi tunataka tuvunje. Mimi nimeanza.
Kwa hiyo ulipewa jukumu la kuvunja au jukumu lilikuwa ni la kwetu sisi? Hivi nyumba umekabidhiwa nzuri rafiki umeibomoa bomoa, angalia madirisha hamna. Matofali sio umepeleka wapi? Angalia mabati. Eh? Hivi kweli hata kama ungekuwa ungelizika na hii hali? Unafanya vitu vya kipuuzi kiasi hiki. Sikiza nikwambie sasa. Chukua kile cha kwako uondoke. Na kwanza mama anakuhitaji. Muda huu unaomba, yaani ukitoka ukinyanyua miguu na maana tunaondoka wote. Changamka. Fanya vitu vya kipuuzi kiasi hicho. Sasa bwana sikiliza. Hiyo nyumba yenyewe alikuwa anatoa mama maelekezo ndio hii. Kwa sasa tusiangalie hali ya nyumba jinsi ilivyokuwa, inabidi sasa ukae hapa kwa muda afu muda unavyozidi tutazidi kuwasiliana kwa sababu haina jinsi. Unaona huu alikuwa na kando, huu unaona kashavuruga kiasi hiki. Kwa inabidi ukae hapa kwa hizo siku, baadaye sisi tutawasiliana, nafikiri mambo mengine yataenda vizuri.
Hamna shida.
Kwa hiyo ngoja inabidi sasa ukae kwenye hiki chumba kwa sababu unaona kama ndo kina unafuu kidogo.
Sawa.
Basi poa, ingia andaa mazingira kidogo kwa sababu huyu si tunaondoka naye.
Dada, naomba nibebe basikeli yangu na nguo zangu za.
Poa, jiandae tuondoke bwana. Unafanya nini huko ndani? Eh? Oa.
Nakuja.
Ah, unachelewa bwana, hebu changamka tuondoke.
Alafu vaa nguo. Unatokaje bila nguo? Unafanya vitu vya kichizichizi sana bwana. Changamka bwana, changamka, muda unaisha. Ah. Unavuta bangi, si umekuwa si mtu wa aina gani sasa hivi? Eh? Vaa chapu, vaa chapu. Ah. Tangulia huko na kuja. Sasa dada, mimi nakuacha sasa. Wewe tengeneza mazingira hapa vizuri, uendelee kukaa hapa.
Sawa, lakini anasema kaniachia basikeli ipo na nguo zake. Anasema baada ya siku mbili tatu anakuja kuchukua. Na mama alisema nikae hapa wiki nzima nikiwa peke yangu bila mtu yoyote kuja.
Ah. Ukashatanguliza. Sikiliza nikwambie sasa. Mimi wewe utajaribu kuongea naye nijue ile jambo naisolve vipi. Kwa hiyo tengeneza mazingira.
Sawa.
Basi kwa hiyo. Haya poa. Pita huko tuondoke bwana.
Jaribu ngoja tujaribu kuvuta subira, kwa sababu hapa ni mjini, labda foleni zinaweza kuwa zinasababisha achelewe kufika, lakini kama tuendapo atakuwa amechelewa muda mrefu, mimi nitamcheck online tujue nini kinaendelea. Sawa.
Weka swali. Leti habari.
Ndio bwana.
Sawa.
Kwa hiyo bwana, bosi mwenyewe sawa.
Bosi. Bako.
Ndio. Sasa na imani mambo yako bia.
Kifupi tumefeli. Kwa sababu nimejaribu kutafuta kila sehemu lakini nimekosa. Sijui ile hati yule mama kaificha wapi. Kwa sababu nimetafuta kila kona hakuna. Lakini kuna chumba kimoja hicho yule mama hataki kiguswe kabisa, yani hata mlango wake. Kwa hiyo nimejaribu kufungua pale, kuna kimwanamke sika kitoa wapi yule mama. Kimekuwa tatizo kila nikijaribu kufika pale ndani. Hiyo ndio imekuwa kizuizi. Kwa hiyo yani nimeshindwa hata namna ya kuingia pale. Kwa hiyo
Tunafanyaje sasa?
Nakusikiliza wewe kwa sasa hivi.
Hakuna alternative nyingine ambayo unaweza ukafanya tukaipata hiyo kitu.
Kwa kweli umekuwa mtihani. Huyo mwanamke ni tatizo pale.
Kazi kwako. Mimi mchezo umeua.
Usije ukanipigia simu siku yote mpaka hakikisha kwamba jambo limefanikiwa, sawa?
Basi naomba tuwe pamoja. Cheki kwenye simu. Lakini usijali, tuwe pamoja.
Kwa kweli bwana.
Sasa ndugu yangu, tazama tumekosa dili. Na unajua hapa ni mjini.
Nimejitahidi sana ndugu yangu, lakini sasa imekuwa ngumu.
Sikiliza, achana na swala la haki, sawa? Mimi na wataalamu wangu tutafanya manyanga pale, yule atasahau kiwanja.
Wewe
mwenyewe ataondoka.
Basi hilo dili zuri kama inawezekana hivi.
Ondoa shaka. Wewe niachie kazi hiyo mimi.
Ndio.
Mchezo utamaliza.
Si sawa.
Habari ndio hiyo.
Nzuri.
Sawa. Mimi nawacheki hapa, alafu nafanya mambo safi. Hello. Sasa kuna kijana wangu atakuja hapo, mtaondoka naye. Muda sio mrefu atafika hapo. Sawa sawa. Haina shida, tuko pamoja. Poa poa. Okay. Kwa hiyo hapa tumemaliza nini? Mchezo. Kazi ndogo. Hiyo tuseme imeisha.
Wewe dada wewe. Wewe dada wewe. Wewe dada, fungua bwana. Ah. Nahisi kuna kitu hakiko sawa.
Bosi vipi? Mbona afungui?
Hili ndio tatizo la maskini, akipata hifadhi tu anaanza kusumbua.
Kama ametoka bosi, simpigie simu.
Huyu atatoka ende wapi eh? Alafu simu anaitoa wapi mtu yupo kakakaa tu? Eh?
Nilikwambia hapa mazito. Ni kweli. Hii sio bure.
Bwana, hii kazi yako wewe ni nzito. Hii kazi yako ni nzito.
Nzito kivipi sasa mganga? Mbona sikuelewi?
Hebu elewa hivyo. Mimi nina hizi kazi nazijua vizuri. Nina taaluma nayo. Hii kazi yako wewe ni nzito.
Sikiliza sasa ndugu yangu, nikwambie. Hii kazi mimi ni ya muhimu sana kwangu, kwa lazima ifanyike. Mimi nitakuongeza dau basi, tufanye mara mbili ya ule mshahara tuliongea. Hii kazi lazima ifanyike, ni muhimu sana kwangu. Ile unaona mpaka nimekuleta maeneo, najua umuhimu wa hili jambo, lazima lifanyike ndugu yangu. Eh? Msaidiane bwana.
Ongea naye. Hebu subiri kwanza. Ngoja kwanza tujadiliane.
Jitahidi bwana, jitahidi ndugu yangu.
Subiri kijana. Kwa utaalamu wangu nilionao, hii kazi ni nzito. Na kijana ninavyozidi kumwambia hanielewi. Hapa patakufa mtu.
Sasa kwa hiyo tunafanyaje?
Ninaona damu, hii nyumba ina damu nzito. Hapa kuna vita kubwa.
Kwa pale kiasi kile alichoongea unakionaje?
Nina shida. Ndio maana nimekuvuta wewe tujadiliane. Tutaiweza?
Kwa mimi, kwa sababu tushatoka na tushakuja kwa niaba ya kazi hii, kwa jinsi ninavyoona tufanye.
Tufanye.
Wewe kulikoni? Wewe mtaalamu. Wewe mtaalamu njoo basi kidogo. Wewe mtaalamu wewe.
Chimwigale
Ni mama Sara,
chimelemeto chimwigale
ni mama Sara,
chimelemeto chimwigale chimelemeto chimwigale chimelemeto chimwigale chimelemeto chimwigale chimelemeto chimwigale chimelemeto chimwigale kagona kagona kagone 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 kagone.
ni mama Sara, ni mama Sara, ni mama Sara, ni mama Sara, ni mama Sara.
Tumekosa, naomba msamaha. Naomba msamaha wote. Usawi wa kisaba, usawi wa kimacha, usawi wa pale wana wenu tumekosa. Mtusamehe wala, mtusamehe wala.
Mtaalamu, mnaongea mambo. Mimi jamani, nielezee tatizo nini mimi niondoke.
Tusamehe wazimu.
Eh?
Wazimu wote, wazimu wote, wana wenu tumekosa.
Taile, taile.
Mtusamehe, mtusamehe.
Taile, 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 taile. Koswe chikosa kindedi chomba mkisamee mizimu. Wakulume kumoso chisameheni. Swe hachimanyize dyodyosedia kikwendelea ko kiza tu kwa sababu ya shughuli ya yuno. Yuno katozwa. Kisameheni wazimu, kisameheni bwawe, kisameheni wazimu, chaomba kisameheni. Swe hakimanyize dyodyose. Kisameheni wazimu, wakulu kwa wadodo, swe kiwana.
Wapi?
Tulia.
Sasa nitulie kila wakati jamani, tatizo nini?
Unajua matatizo yote umesababisha wewe.
Sasa mimi niambie kwenye nyumba kuna nini jamani?
Tulia! Tulia
Mimi nimeshaumizwa jamani. Eh?
Wakulu na wadodo, chaomba kisamehe. Mlekeleni, mlekeleni wazimu. Wakulu na wadodo, wazimu, mlekeleni, mlekeleni wazimu. Swe chikosa, mlekeleni.
Mtaalamu. Mtaalamu, tatizo nini jamani? Eh?
Tulia! Unajua yote umesababisha wewe.
Tulia, mimi nataka nijue tatizo nini kwenye ile jumba jamani. Mbona yote yanatokea eh?
Chikosea, chikosea, ila chaomba chikosea. Haika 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 haika
Mnanichelewesha jamani hapa. Tatizo nini?
haika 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 kulume na kumoso. Mlekeleni, mlekeleni kijana wenu. Kwa dino adamanye kakosa kindedi, ila chawaomba mizimu, mizimu chawaomba mizimu.
Sawa sawa.
Haika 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 haika. Msuza kengilano kamlawa msuza kengilano. Msuza kengilano kamlawa msuza.
Wewe mtaalamu.
Tulia! Msuza kengilano lawa msuza kengilano lawa msuza kengilano lawa msuza kengilano.
Wewe mbona mniambie kinachoendelea?
Tulia! Hujui kwamba matatizo.
Sasa tulia kila Natulia bila kujua tatizo nini?
Hujui kwamba matatizo yote umesababisha wewe? Hebu ondoka, toka. Ondoka, ondoka, ondoka. Ndio matatizo yote umesababisha wewe. Toka, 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 toka. Sio kwa toka, toka.
Eh. Kwa hiyo umekaa tu sio? Eh? Kwa hiyo mwanangu umekosa hata kazi ya kufanya hapa nyumbani, umekuja umekaa tu hapo unacheza na huyo binti hapa. Mnafanya nini sasa?
Kazi tumemaliza. Tupo hapa tunapiga story.
Kufanya ndani.
Tushamaliza kazi, tumekaa hapa tunacheza game.
Kwa hiyo ndio kazi ulichagua kufanya, si ndio?
Kazi zote shamaliza, dada kalala, sasa tufanyeje?
Hem, toka nenda ndani huko. Toka nenda ndani.
Baadaye.
Nyonyo. Wewe. Kwa hiyo maana siku mbili hizi ushakuwa mzoefu kiasi hicho, si ndio? Eh?
Kivipi?
Kivipi? Hamna kazi nyingine za kufanya ndani?
Kazi nimemaliza. Tunapiga story. Wewe haupo. Dada kalala ndani. Nifanyeje?
Kwa hiyo lazima ukae na Neema hapa, sio mnashikana shikana tu mnasema mnacheza game.
Sasa nikale nani? Nimemshika hapa.
Acha ujinga bwana rafiki yangu. Eh? Wewe ni mwanaume unatakiwa ujishughulishe ufanye panga panga hata kule.
Jay. Jay.
Naam.
Nini? Too much noise, sijui msikie huko. Sijui Neema, sijui bora. Nini kwani? Nakaa na watoto wadogo humu ndani? Eh? Eh. Umefanya nini hapo?
Sisi tumefanya nini? Jumba lako lile. Eh? Kuna shetani kule, sijui shetani, si dudu, si dudu yani.
Kaa pale. Bora, naomba utoke, naomba ukae pale unielezee vizuri. Naomba ukae pale bora. Naomba uende. Umefanya nini shingoni?
Leo ilikuwa karibu nife. Eh? Yule mwanamke unampeleka kule zombi si zombi, jini si jini, shetani si shetani, si dudu la ajabu ajabu.
Nishakwambia stop.
Silielewi.
Stop talking. Unasema nini?
Chumba chote kimejaa damu kile.
What? Hivi wewe je, una akili timamu?
Nisingekuwa timamu nisingefika hapa. Lakini wewe hujali kabisa kuhusu maisha yako. Ulikuwa tayari mimi nipoteze maisha, si ndio?
Unasemaje? Kimeja ulifuata nini kule?
Ulinikabidhi nyumba nimpeleke, nilienda kumwangalia maendeleo yake.
Je, unajua unaniudhi? Palipofikia inatosha. Unajua unanisikitisha. Eti vampire.
Na maana hujali kuhusu maisha yangu, si ndio?
Are you crazy?
Kwa hiyo hata nikikufa wewe ungelizika tu.
Je, nilikupa ruhusa kumpeleka tu yule dada. Sijakupa ruhusa kurudi kule.
Lakini na maana sikuwa na haki ya kwenda kumwangalia kama anaendelea vizuri. Eh?
Unaenda kumwambia nimekutuma? Mimi mwenyewe ni rafiki yangu, ushasikia naenda? Yaani umeshanivuruga.
Vipi?
You make me crazy. Je, ni nini unataka kwangu?
Sio kutaka, nilienda kutembelea ile nyumba nione maendeleo ya yule mwanamke. Nimekuta kabadilika, eleweki, shetani si shetani, zombi si zombi. Yaani dude la ajabu ajabu tu. Amening'ata hapa nakwambia ilikuwa karibu nife.
Eh? Oh. Alikupa ruhusa kurudi kule ni nani?
Na kile chumba kimejaa damu.
Nisikilize. Inatosha. Umeshanitibua. Nimejaribu kukuchukulia na kukuchukulia, kufanya kadri ya uwezo wangu ili uonekane, lakini naona wewe ndio sababu ya matatizo yote kwenye nyumba.
Ina maana ulikuwa tayari na mimi nife kwa kile chumba kimejaa damu.
Yay! Stop talking. Umeshanivuruga.
Nimekuheshimu, nimekuchukulia na kukuchukulia, lakini nadhani wewe ndio source ya matatizo yote yanayotokea. Na sijui yule dada ana hali gani. Nilikupa tu nafasi ya kumpeleka, ila sijakwambia urudi. Sasa nachokwambia, nisikize kwa makini, nisikize kwa makini. Palipofikia naona unajifanya unajua sana, umepanda juu ya dari na viatu. Inatosha. Na kuomba utoke mbele ya uso wangu.
Kwa hiyo umeridhika na hii hali, eh?
Hey! Kitu nichi. Naomba utoke mbele ya uso wangu. Toka hapa, potea yani.
Kwa hiyo maana umeridhika kabisa na hii hali. Kwa hiyo hata ningekufuru ulikuwa unafurahia tu, si ndio?
Mimi sijui ni mtu aina gani. Na usisababishe nijute. Usisababishe nijutie maamuzi yangu.
Yaani wewe nimeumia kiasi hiki lakini bado hujali.
Nijali nigundue nini? Yei. Yei. Yei, Neema na Bora na waombeni wote. Nini? Ulikuwa umelala? Kaeni hapo. Usiwashe TV sawa? Nimeizima makusudi, nimeongeza. Neema, Bora na Jay.
Be.
Naam.
Nisikilize. Nataka nitoe majukumu kwa kila mtu. Tumeelewana eh? Ehe. Nitaanza na wewe Neema. Neema, nakupa siku 3 uende Morogoro.
Mbona haraka sana mama?
Ehe, ni haraka kweli.
Mimi naenda naye.
Oi, funga mdomo wako. Nisikilize. Nataka uende Morogoro ukafuatilie wale vijana. Sielewi wanachokifanya. Ni siku 3 tu. Nahitaji majibu.
Sasa mimi peke yangu siku 3 nitaweza kweli mama?
Siku wale vijana watakupokea.
Sawa.
Hapa nitabaki na nani?
Na Bora.
Kwa nini? Wewe si uliambiwa naenda Morogoro, inakuwaje sasa unaanza kubaki naye tena?
Mimi ndio naongea, mimi ndio napanga majukumu ya kila mtu.
Lakini hili swala tushaliongea toka.
Mpenzi wangu usinivuruge. Nisikilize kwa makini. Unakumbuka nilikuagizia gari?
Yeah, nakumbuka.
Sasa ile gari haijashushwa bandari hii ya Dar es Salaam. Umeelewa? Gari imeshushwa bandari ya Mombasa. Na ndio maana nakwambia uende ukafuatilie.
Wow.
Lakini mama, utawezaje kubaki peke yako bila msaidizi?
Na ndio maana nikasema nibaki na Bora. Kwa sababu nyinyi mnaondoka. Na kabla hujaondoka, umpe Bora maagizo ya kila kitu ili asipate tabu na mimi.
Nisije nikakuta amekonda huyo.
Wewe ulikuwa unamlisha.
Hebu sitaki marumbano yenu, mshaanza. Msirudie tena yale mambo ya sitaki.
Ah, basi ameisha Ameisha.
Yale mambo ya mchana siyataki. Sawa. Naomba hakikisha kabla hujaondoka mpe maelekezo yote Bora ili asije akapata tabu na mimi.
Sawa.
Tumeelewana? Bora kuwa makini. Nimemaliza ni hivyo tu.
Na uwe makini.
Wow. I love you.
I love you too.
Thank you.
Ah, Pamela.
Hey, Black Tiger.
Mambo vipi?
Poa, kwema.
Mzima.
Mzima za kupotea.
Mazima sijui nyie.
Nzuri.
Vipi na huyo ndugu yangu yupo?
Ndugu yako sielewi yani.
Basi sawa, singoja hapa nini nimchungulie.
Haya poa bwana.
Au sio? Naona sasa hivi nini mpaka miwa mnaweka.
Nakuuliza kwa nini upokee simu yangu?
Tuliza jazba.
Sio tuliza jazba, unafanya mambo ya kipuuzi kabisa, unaletea watu ajabu ajabu hawaeleweki.
Mimi wale vijana wakubali.
Unakubali wakati unafanya mambo ajabu ajabu hawaeleweki, si umetoa wapi ndugu yangu wale? Unajua kilichotokea?
Wewe mbona hasira?
Sio hasira bwana, unafanya mpango wa kitoto sana bwana.
Mimi issue zangu zote wale ndio wananifanyia.
Yaani ndugu yangu na mambo ya kipuuzi sana bwana. Mimi nilikutegemea lakini umenifelisha kila kitu.
Sasa hebu tuliza jazba. Sikilize mimi. Mimi ndio master fulani. Sawa.
Wewe unafikiri una nini cha kuniambia wakati mimi kesho naondoka?
Unaondoka wapi tena?
Kesho mimi naenda Mombasa, nimeshaagizwa na yule mama niende kupokea mizigo yake Mombasa. Unaniambia nitulie, natulia nafanya nini wakati tushafeli kila kitu?
Bado hatujafeli, umefeli wewe lakini mimi bado sijafeli. Sasa subiri nikupe mbinu nyingine.
Vipi bora? Nini? Nini? Vipi? Eh?
Kuna mdudu.
Wewe umekuja mdudu wapi? Hebu niache. Wewe. Nisikilize. Sawa. Kuna zawadi yako nimekuandalia, sawa eh? Eh. Twende kakuonyesha zawadi yako.
Mungu wangu. Pamela! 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 Njoo Pamela. Njoo, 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 njoo kwanza mara moja.
Kuna nini? Si unakumbuka nilikupa zawadi yako? Twende. Simama hapa.
Mami. Mami.
Eh.
Mbona muda mrefu?
Tulia. Zawadi inakuja.
Wenyewe kama umempata wapi?
Swali gani unaniuliza? Wewe je ya kuhusu. Mimi niko na wewe. Tulia nikupe zawadi yako, sawa? Eh. Kabisa. Bora. Sema. Unajisikiaje?
Aje.
Faraja eh? Basi tulale hapa chini. Tulale chini.
Mami.
Nani mahali hapa?
Kuna mpango mwingine nimekuja nao leo mpya.
Upi?
Sawa. Mpango wenyewe ni steps.
Sawa? Mimi nitakupa hii mastaki, utaenda kuifanyia kazi. Na imani hii tena haitafeli.
Fanya hivyo sasa kabla muda hujafika.
Basi kazi ndogo. Zaga ninalo. Unaiona hii? Ndio kila kitu. Na kukabidhi wewe. Safari naomba uachane nayo. Sawa?
Okay, nimekuelewa.
Sio tu pale pale maneno tu, tufanye kazi.
Waita, kalete bodaboda haraka. Bodaboda. Fanya haraka. Kimbia faster. Sasa hata nguo sina.
Hii damu uliyotoa ni damu ya adhabu. Lakini usiwaze, damu yako ya azamu inakuja. Damu haitoshi. Ili mambo yako yafanikiwe, lazima hichi chombo kijae damu. Sawa?
Sawa.
Ile damu niliyokuambia hii hapa.
Sukuma. Sukuma dada,